Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimuishi mwanadamu. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Onyesha jinsi mnenaji hakuishiwa na nguvu, alama 8. Eleza sifa zozote 8 za mnenaji wa maneno haya, alama 8. Muktadha, msemaji ni Sara. Anamwambia Neema, walikuwa nyumbani kwa Neema. Sara alikuwa akimpa Neema nasaha ya maisha ili asikate tamaa. Onyesha jinsi mnenaji hakuishiwa na nguvu. Tunaona Sara anavumilia kipigo na dhuluma za Yona. Hakutoroka. Pili, alijikaza kuwalea wanawe kwa umaskini. Tunaona wakati mwingine akiwapa mchicha kwa ugali, mwenyewe alituambia. Anavumilia masimango ya wanakijiji kuhusu kuchelewa kwake kupata mtoto. Licha ya ugonjwa wake, Sara anatafuta mbinu ya kumwandalia mumewe chakula. Tunaona akimtumia Dina salamu. Sara anaonekana kutabasamu hata akiwa na matatizo. Kiwa anatuambia amekuwa akimuona Sara na tabasamu. Licha ya ugonjwa wake, Sara anamshukuru Mungu kwa kuwa amemtendea mema. Hivyo ana ujasiri wa kumwambia Mungu asante japo anapitia mengi, kwa hivyo hakuishiwa na nguvu. Vile vile tunaona baada ya kutendwa aliyotendwa na mumewe Yona, Sara hakuishiwa na nguvu ya kumsamehe, bado anamsamehe mume wake. Sara pia haonekani kukata tamaa ya kumshauri Asna kuhusu ndoa. Kila wakati anamhimiza kuolewa licha ya Asna kuwa na woga na mtazamo hasi kuhusu ndoa. Eleza sifa zozote 8 za msemaji. Sara ni mshauri mwema. Tumeona akimshauri Asna kuhusu ndoa, anamshauri Neema kuhusu maisha. Sara ni mvumilivu, anavumilia dhuluma za magonjwa, vile vile kutoka kwa mumewe. Sara ni rafiki wa dhati, anahusiana vizuri na Dina na wanasaidiana wakati mambo yamekuwa magumu. Sara ni mcha Mungu, kila mara anamshukuru Mungu kwa kumpatia watoto wazuri. Sara ni mwenye hekima na busara. Tunaona jinsi ameepuka kumsema Yona mbele ya watoto wake. Sara ni mlezi mwema, amewalea wanawe kwa heshima kubwa na maadili ya kupigiwa mfano. Sara ni mwenye shukurani. Tunaona akimshukuru Neema kwa msaada wake, vile vile Bunju, hata anamuita malaika. Sara ni mwenye matumaini, hata akiwa hospitalini anatabasamu wakati mwingine, hata akiwa anatuambia amezoea kumuona Sara na tabasamu, ako na matumaini. Na vile vile tunaona anapowashauri watoto wake anawashauri kutokata tamaa, kwa hivyo ni mwenye matumaini. Sara ni mtamaduni, tunaona anakataa kabisa kulala kwa Neema na haoni kosa Bunju anapokubaliana naye, kwa sababu kulingana naye pia mama mkwe hafai kulala kwa nyumba ya binti yake.